Nitatoka madhabahu hii na upako wa madhabahu hii nitaambatana nao kuanzia leo, kama Rutu na Naomi, kama Elisha na Elia. Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Kaa chini kidogo. Sema amina. Hapo ndipo watu wengi you lose hope, mnakata tamaa. Kipindi unapitia magumu unakata mpaka unajisahau kabisa kwamba wewe bado unaishi. Imeandikwa hivi that a living dog is better than a dead lion. Mbwa ambao bado ni mzima anafaa sana kuliko simba aliyekufa. Methali hiyo kwenye Biblia. Mbwa ambao ni mzima anafaa sana kuliko simba. Kwa sababu wewe ambao unaonekana kama ni mbwa, kama Mephibosheth anajiona kama yeye ni mbwa, anasema kwamba wewe ni
bado bora, kwa sababu bado na uzima. Ipo siku utaibuka tena, ipo siku utainuka tena, ipo siku utafanikiwa tena, ipo siku utaolewa tena, ipo siku magonjwa yataisha. Kama wewe bado ni mzima, utainuka tena. Ni imani yako tu inakusumbua.
Give yourself time, jipe muda.
Chochea upako, chochea maono, chochea neema, connect na madhabahu, uwe na imani, uwe mvumilivu, alafu omba,
alafu uwe msikivu. Uwe nini? Msikivu. Uwe nini? Msikivu. Sema amina. Sasa anaambiwa hivi, Mephibosheth ni huyo. Sasa akasema oh, akasema hapana. Walivyomuona Daudi, alivyomuona
anatetemeka, akafikiri labda wanaenda kumuua. Hey, akasema usiogope, don't fear, nitakutendea mema. Usiogope mwanangu, hapa Mungu wa madhabahu hii atakutendea mema.
Wasi wako iko wapi? Wasiwasi yako.
Fear not.
Sema amina.
Wangapi wanahitaji kuinuka tena? Inuka, pokea upako wa kuinuka. Pokea upako wa kuinuka. Pokea upako wa kuinuka. Rise again, rise again. Inuka tena. Utakumbukwa. Nasema kuna mtu mmoja atakumbukwa leo. Wiki hii kuna watu atakumbukwa. Kwa agano ambayo mtaifanya na Jehova wa madhabahu hii, mtakumbukwa. Nasema mtakumbukwa.
Sema amina. Kaa chini kidogo. Ina agano inafanya nini? Unakumbukwa. Mungu anawakumbuka watu wake ambao ana maagano nao. Ana agano nao. Mungu hawezi kumbuka tu mtu ovyo tu amekuja from nowhere anasema nataka pia nipokee vitu vyako. Yesu mwenyewe akasema hivi, mimi mambo mengine kama haya mazuri si wapi watoto wa mbwa? Nina watu
special, watu maalum wanaojitambua, wanaojiconnect, wanaoconnect, wanaoniamini.
Sio mtu tu from nowhere amesikia ibada yuko sehemu fulani. Ujue kanuni za pale, madhabahu inasemaje? Unamwambia tafuta tu sadaka kujiconnect, kipindi cha ibada peleka tu madhabahuni kabla mtumishi hajasimama. Maana unajitambulisha kwa Mungu wa ile madhabahu. Kama na mimi pia nimekuja, nipo, naitwa Juma. I am called Juma. Sema amina. I have come to connect. Sio nakuja nakaa unachungulia sasa, haya atakaa ataondoka zake. Sasa anakuja kukaa kupoteza muda, sasa angeuza karanga zake. Mbona amekuja amekaa tu ametuangalia hapa ameondoka. Amekuja amekaa ametuangalia ameondoka. Sema amina. Acha agano ikutambulishe kwa jina la Yesu.
Yoyote atafanya agano na Mungu wa madhabahu hii, utaanza kutambulishwa kwenye mji wa Dar es Salaam. Utatambulishwa kikazi, utatambulishwa kwenye ndoa, utatambulishwa popote unapoenda. Acha Mungu wa madhabahu hii akutambulishe kwa sababu ya agano unayoifanya na madhabahu hii.
Sema amen. Wote endaje kwenye madhabahu yote ambayo una agano nayo? My friend,
Agano inakupa kibali.
From Lodeba, kutoka Lodeba nchi ya jangwa
mpaka ikulu.
Alafu kibali kikitokea, watu ambao sisi ambao tunasafiri nchi mbalimbali, tukiingia nchi yoyote papo tunapewa, kuna vitu viwili. Moja inaitwa transit visa. Transit ni visa ya kupita tu. Sema wewe. Alafu nyingine inaitwa residential visa au permit. Umekuja kukaa, sio tena kutoka pale. Nikipewa residential nimekuja kukaa. Nikipewa transit mimi ni wa kupita kwa miezi miwili, mwezi mmoja, wiki tatu, miezi minne. Au lazima ni renew ikiisha. Kama hivyo nakamatwa. Siku moja tu umeipitisha, unakamatwa. Unalipa $500, ni 1,200,000. Siku moja tena cost. Angalia hiyo. So don't play with na vitu vingine. Siku moja waja stamp kwenye passport. Nyama mtaka kwenda nchi nyingine. Afrika Kusini nchi wapi?
Siku moja
umepitisha. Wakakukamata immigration, wanakuchaji 1,200,000 za Tanzania. $500 my friend. Don't joke. So umenielewa ilivyokuwa mbaya. Sema wewe. Sasa hii sasa yani
agano inakuimarisha na kukuketisha sehemu moja na kukaa na kula na kuenjoy kwa milele bila kutoka tena pale. Unaketi pale, unaketishwa. Agano. Anaambiwa hivi kwamba Mephibosheth, kuanzia leo wapi? Utakula mezani kwa mfalme daima. Hautarudi kwenye mateso tena. Hii ni nguvu ya agano. Fanya agano na Mungu wa madhabahu yako ili akutetee, ili ukiketishwa kwenye ufalme, kwenye chakula, kwenye biashara, kwenye raha, kwenye ndoa, usitoke tena. Leo nawatabiria na kukaribia na kutabiria kwa jina la Yesu. Acha Jehova kuketishe kwenye hiyo ndoa bila kutolewa. Anayependa kutoe hautatoka. Na acha Mungu akuketishe kwenye biashara yako. Inuke, inuke kila siku, kwa sababu umefanya agano na Mungu wa madhabahu ile, na yeye ndiye anayekutetea na kukulinda ili uweze kudumu pale milele. Sema Jehova, niketishe kwenye ufalme wangu daima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi yako. Geukia rafiki yako mwambie nguvu katika agano.
Sema amina. Kaa kidogo. Hey, mimi nishafanya agano my friend. Siko hivi hivi. Si unaona hivi natap. Anasema hivi na penya. Siko hivi hivi, siko peke yangu. Siko peke yangu. Kuna Mungu yuko nyuma yangu. Ananipa nguvu na ujeuri hatari. I am telling you. Adui hawezi. Yaani napata jeuri fulani kwa sababu ninajivunia nina agano na makubaliano na Mungu wa madhabahu.
Kuna mtu hajaelewa bado, haimwingii. Lakini mimi nikikaa kwenye madhabahu nasema, oh Mungu asante. Kumbe lazima uwe na nguvu inayokulinda, uwe na madhabahu inayokutetea. Maadui zako unawashtaki wapi? Wewe unawashtaki wapi? Unahitaji maendeleo, unaenda wapi? Lazima uwe na madhabahu inayokutetea. Pokea upako, pokea nguvu ya madhabahu, pokea nguvu ya madhabahu. Kuanzia leo acha madhabahu ikutetee. Sema amina. Lazima useme Jehova, nafanya agano na madhabahu hii.
Sitaki tena kuzozoa kwa hivi nitaenda popote, lakini na agano na madhabahu iko somewhere, iko sehemu fulani. Hicho unakimbia unajiconnect. Usikae hivi utapigwa. Kila mtu anategemea madhabahu kushtaki maadui zake, Kuomba msaada, wamemzidi, wale wajanja wamemzidi, anakimbia haraka sana. Ngoja kuna mchawi. Hata wenzake kimzidi, watu kimzidi wengine, waganga, anakimbia haraka kwa wenzake, wachawi wenzake, anaomba msaada haraka sana. Hata kwenye prayer, maombi, kwa naomba hapa pepo lina nini, kuna pepo lingine kwa mtu mwingine linafanya hivi kuomba msaada. Sio jamani? Linaomba msaada pale. Na kufunga hivi miguu. Anaomba msaada huyo mtu kama uko juu. Yeyote unayemwomba hapa anafunga miguu hivi, anaomba msaada. Na akifanya hivi anaomba msaada. Sio Freemason, anaomba msaada yule. Sema huyu Freemason, anaomba huyu msaada kwa wenzake. Anaona kuna wenzake wako humu. Kwenye kila mkusanyiko kuna watu wengi. Anaomba nini? Msaada, my friend. Sema amina. Wangapi wanahitaji kufanya agano na Jehova? Nitaongoza leo. Sema amina. Nitaongoza mfanya agano na madhabahu. Nimekwambia kitu kimoja, kama uko tayari usifanye. Kwa sababu kwenye maisha ya kawaida ukiwa na contract na mkataba, mkaandika, mkaelewana, mkasaini mkataba ule agano lile, anayevunja yeyote anapigwa ndiye anaumia. Halo,
anayepigwa yeyote ndiye anayeumia.
Kama mimi ni bosi nimekusilisha mkataba ghafla, lazima nikulipe. Wewe ghafla lazima unilipe. Utajua utatoa wapi hizo hela. Sio umepata mwingine bosi mwingine mwenye hela nyingi. Lazima umuombe advance ujue nilipe, tuachane vizuri. Nasikia Harmonize anasema mimi naachana Diamond, lazima amlipe. Walipelekeshana eti. Eti walipelekeshana sana. Unavunja mkataba. Wewe ni msanii wangu, nimekusaini kwenye Wasafi. Mpaka rais aliyefariki Magufuli akaingia akasema jamani, msamee basi hizo hela tutamsaidia kulipa. Ndio akamsaidia kulipa, wakamlipa Diamond milioni 300 si mia ngapi.
Umevunja mkataba mwenyewe.
Nilipe. Nilipe. Unafikiri vile kuchezea, unafiona tu hivi hivi. Mtu anatoka hapa na ghafla ameenda kwa mganga eti amejichanja. Ile ni agano, alafu ya damu, umetoa damu. Unafikiri simple? My friend, kutoka pale itakugharimu sana. Na wengi hapa mmejichanja migongoni, mikononi, wapi, tumboni, kwenye tovu, kwenye mapaja mmejichanja sana. Na begani huko nyuma. Yaani unaenda tu bwana, si kujichanja tu ni kinga. We! Sio kinga. Ile ni agano ya damu, alafu ya damu, sio ya kuku. Damu yako yenyewe imetumika kama agano. Wewe unaona vitu rahisi. Wewe. Watu bwana wanachukua vitu simple. Jichanje tu bwana ili damu itoke afu akupake pale. Umefanya agano ya damu, alafu ni ngumu nzito ile kuikata. Kuna vitu vya ile. Unapeleka na mamako, twende bwana wakuchanje. Rafiki yake anapeleka twende wakuchanje bwana. Naona una tatizo fulani. Ajui muamujui mnachokifanya wewe na rafiki yako. Aliyekupeleka ni mwenye amjui. Sema, mwambie rafiki yako nguvu katika agano. Sema amina. Sasa agano inakupa nini? Kibali. Kuna kile kibali ambacho ustahili kupewa, undeserved favor. Yaani kibali ambacho ustahili kukipokea. Ndio nakipata tu kwa neema. Mephibosheth ndiye atakuja kukaa mezani. Yaani miguu yake akikaa tu hivi, miguu yake tu yote milema inaning'inia tu. Na akikaa hii kwenye meza na watoto wale ambao wazima, wanafikiria pia ameweka miguu chini. Kumbe miguu yake inaning'inia tu hivi.
Ila pia anaitwa mfalme, mtoto wa mfalme.
Yaani alichukuliwa kama mmoja wa watoto wa mfalme.
Pia amekaa kwenye meza.
Alafu anaambiwa Ziba, wewe Ziba sasa hivi wewe sio na wafanyakazi 20 na watoto 15, 35 sasa hivi. Sasa wewe nendeni mkalime, nimekupa mashamba kwanza nimekupa mashamba yote ya Sauli ili ukayalime,
ulete chakula wewe na wafanyikazi wako, mulete chakula hapa mezani ili mtoto wa mfalme asipungukiwe wala asikose chakula hapa mezani. Hiyo ni nguvu ya agano. Watu wanapopata provisions, Yaani mahitaji hayapungui. Sema amina. Na kutabiria mahitaji yako yasipungue nyumbani. Friji yako isipunguke kuanzia leo. Chakula kiwe cha kumwaga. Mungu akuinue, pesa zionekane mara kwa mara. Kwa nini? Inatokea ukifanya agano, Mungu wako atasababisha. Agano itakulinda.
Kazi ya agano. Sema amina. Agano linakulinda wewe. Haya, wale wengine wale wafanyakazi, nyinyi kanini katoka ni jasho huko kwenye mashamba huko. Alafu huyu anabaki Ikulu. Kazi yake kula, kunywa, kuenjoy maisha. Yeye ni mtoto wa mfalme. Yaani mmoja wa wafalme, watoto wa wafalme. Sema amina. Hiyo ni nguvu ya agano.
Unaketishwa pale kwa wafalme, unaketishwa, unapandishwa viwango.
Wewe sio tena mtumwa. Wewe tena mtu wa kuonewa. Ni mtu mwingine kabisa. Unabadilishwa maisha. Amina. Hasa agano itakuletea kibali, itakuketisha ikulu au sehemu popote. Ukiingia sehemu ya starehe utoki. Agano inakulinda. Yani hawaruhusu hata watu mtaji wako kuguswa. Nyinyi ambao mnasema nimeenda nifanya biashara, mtaji ukaisha ghafla, tena unarudi kwa baba. Huna agano lolote, ndio maana unapigwa. Mimi sina kibali, mara nini nateswa nini? Wewe una agano na Mungu, Mungu wa madhabahu. Kwa nini usiwe na nini upigwe? Unaonewa tu, wanakukataa tatu, wanakukataa tu. Utuliagi sehemu, huna agano lolote na madhabahu yoyote. Ndio maana unazurura tu. Umekuwa machinga wa kiroho, kila kanisa unalijua.
Huna agano na madhabahu yoyote.
Huyu anapiga, huyu anapiga, huyu anapiga. Majini ya Kihaya yanapiga, majini ya Kihehe yanakupiga, majini ya Kikuria yanakupiga, majini ya Kizaramo yanakupiga wewe tu, majini si ya Kingoni yanakupiga wewe tu, majini si ya Kinyamwezi si ya Kinayo yanakupiga wewe tu, majini ya Kigogo wewe tu, majini ya Wanyakyusa wewe,
Unapigwa pigwa. Una agano, una Mungu wa kukulinda, una madhabahu ya kukutetea. Wapi unastaki maadui zako? Kila kabila ya majini yao mateso,
wewe ndio kituko. Unaamka asubuhi mchovu, wewe umechoka, umechoka kweli, huna hata hamu ya kuamka asubuhi. Kiuno kinauma kama nini, kama vile umelima usiku. Miguu mizito, mwingine kabisa mna matope miguuni. Hakuna madhabahu inayokutetea, umeenda kulima mashamba. Wewe mbona miguu michafu? Mbona miguu michafu? Umetoka wapi? Alafu nilikuwa niliko tani. Alafu nilifunika suka nyeupe nzuri. Matope miguuni.
Sema hii kuanzia leo nakataa. Kuanzia leo nitaandaa agano, nitafanya agano na Mungu wangu ili nilindwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema amen.